Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Maisha siku zote unachagua nini? Unaweza kuwa na milioni 3,800,000 ukaamua kununua kompyuta, au unaweza kuwa na milioni 3,800,000 ukaamua kupandisha alafu na ukapaua kabisa. Mimi nimechagua kutokukata tamaa, nimechagua kufanya kazi kwa bidii na nimechagua kufikiri mambo yote katika mtazamo chanya. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari. Wewe umechagua nini?
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hii hapa ni Habari Tanzania. Utafiti uliofanywa na shirika linalojihusisha na uangalizi wa watoto wa mitaani la Railway Children and Jucon mkoani Mwanza umebaini ongezeko la watoto kwa mitaani 1940 sawa na asilimia 25, huku watoto wa kike wakijihusisha na ngono. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Mahija Zayumba.
Ukiwatazama nyuso zao unapata picha kamili ya ugumu wa maisha wanayopitia. Kuishi kwa kuombaomba ndiyo maisha waliozoea, kwani hawana kwa kula wala pa kulala. Licha ya umri mdogo walionao watoto hawa wamekuwa wakiitwa majina yote mabaya ikiwemo chokoraa, pasipo watu kujua sababu iliyowapelekea kuishi mitaani. Ni yapi sasa matokeo ya utafiti wa watoto wa mitaani jijini Mwanza?
Matokeo ya utafiti yanatuambia kwamba kuna watoto 1940 ambao wanaishi na kufanya kazi mitaani, na hili ni ongezeko la asilimia 25 kutokana na utafiti uliofanyika mwaka uliopita.
Utafiti huo umebainisha kuwa watoto hao wamekuwa wakijiingiza katika biashara ya ngono wakiwa na umri mdogo.
Idadi ya wasichana wanaofanya biashara ya ngono imeongezeka kwa asilimia 229. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hili bado ni tatizo kubwa sana.
Kila mtoto, mazingira ya mtaani ni mbaya, mazingira ya mtaani anakimbia mambo mabaya nyumbani, labda ananyanyaswa, ukatili, hiyo ukatili. Labda, lakini alafu anafika mtaani na tena hii ukatili inaongezeka.
Miongoni mwa mambo yanayopelekea ongezeko la watoto wa mitaani ni pamoja na ukatili majumbani, umaskini na migogoro ya familia, ambapo watoto hao wamekuwa wakikimbilia katika miji na majiji makubwa kama Dar es Salaam na Mwanza.